Tunaona kazi ambayo sasa hivi inafanywa nzuri.
Hatua hiyo imekuja baada ya maafisa wakaguzi kutoka Wizara ya Afya na kugundua baadhi ya wananchi wa shehia hiyo kutumia haja zao katika mto uliopo katika shehia ya Mtopepo. Akizungumza na masheha, walimu wa madrasa, madiwani katika kikao kilichofanyika katika skuli ya Mtopepo, mkuu wa kitengo cha maradhi yasiyoambukizika ndugu Omar Mwalimu amesema 10% ya wananchi ya Mtopepo wanatumia maji yasiyo salama kwa matumizi ya nyumbani, jambo ambalo husababisha kuongezeka kwa maradhi ya kipindupindu.
90% watakuwa na vyanzo vyao vingine vya maji. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatumia ule mto, ina maana inawezekana ile ikawa ni chanzo, kwa sababu ule mto tumekuwa tukiutumia sivyo katika kipindi hiki.
Baadhi wakazi ya shehia hiyo wamekiri kutotumia vyoo katika nyumba zao.
Mbele ya nyumba yangu, simtaji jirani yangu jina lake ni nani, lakini hana choo, kachimba shimo la kawaida, katoa paipu kiasi ambacho kwamba mafunza ya kinyesi yanapita chini ya mlango wangu wa nyumba.
Akizungumzia suala la utupaji wa taka ovyo, katibu wa shehia hiyo ndugu Hamadi Salim Hamadi ameiomba serikali kuwasaidia vifaa vya usafi ili kusaidia mazingira yao. Beatrice George wa ZBC.